Ken, umesema hii biashara ni ya familia na unajua wewe ni mtu ambaye tayari umeoa na pia uko hapa mikononi mwa wazazi. Imagine mfano umetokea changamoto hapo ukaamua kuhama au ukaanza maisha yako pengine sehemu nyingine, wewe na mke wako na wanao. Itakujaje sasa endapo utadai wewe kutoka na baadhi ya vitu hapa? Je, familia ito kwenda kubana sana? Na ikibana wewe unafanya maamuzi gani?
Hicho ni kitu ambacho hakiwezi ikatokea. Alafu nishakwambia mimi maisha yangu ya familia mimi sitakaji kuongelea bro. Lakini bado unazunguka mle mle tu. Kwa hiyo first kwanza sijakwambia eti ni ya familia.
Ndugu mtazamaji wa BIN K TV Online, mimi naitwa Simon aka Sterling Mayebo na leo nipo kwa Ken Dullo bwana. Ni kinyume na mziki, Ken Dullo ni mtu tena ambaye ana duka kubwa sana la vifaa vya nguo. So tumekwenda kuvumbua leo na leo ndo nikaamua kufanya naye exclusive hapa mara moja. Ni ndani tu ya dakika 3 ambazo nitaishi naye. Bwana, tu follow kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, au sio? Mambo vipi boss?
Shwari, nakuaje?
Mzima, mambo ya?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli?
Yeah.
Mke ikoje?
Yuko poa?
Kweli.
Yeah.
Yule demo ambao ulikuwa naye kwenye ile ngoma ya mwisho ambayo umeposti siku hizi, nimeona ameenda Marekani, lakini sikubatika kukuona mazingira yale. Wewe ulikuwa wapi?
Kwani mimi na yeye tunahusiana nini hadi niwepo pale?
Si nani ambao mwenyewe amedai kwamba wewe ulikuwa meneja wake hapa, alafu mazingira kama hayo wewe kuwepo.
Unajua kubana bana kwenye maisha mimi ni kitu sipendaje. Yeah, kwa hiyo hivyo tu sikuona umuhimu wa mimi kuwepo pale ndo maana.
Kweli.
Yeah.
Hivi muziki unaendeleaje mpaka sasa hivi?
Inshallah Mwenyezi Mungu anabariki.
Kweli. Naona kinyume na mziki mwamba, kumbe wewe una vitu vingine ambavyo unavihifadhi huko kinyume nyume. Kwa nini kuweka public ya hii biashara yako watu wavione?
Unajua kuna maisha ya kazi na maisha ya mtu binafsi. Kwa hiyo maisha yangu binafsi sioni umuhimu ya kuweka mitandaoni.
Kweli. Lakini tukiangalia kina Diamond, mbona wanafanya maisha yao ya kawaida yanakuwa mtandaoni, kutangaza biashara yao na mambo mengine. Kwa nini wewe usifanye hivyo? Hata nikiimagine Nyago naye hapa kwetu aliweza kufanya hivyo. Aliprom yale mafuta sijui alitokea wapi na duka lake, saluni yake, lakini mambo yakaenda vizuri. Kwako wewe naona bado unabania, ama ni vitu umewekeza au kwa mtu mwingine akusaidia nini?
Unajua kuna kila mtu waga na hali yake ya kuishi, sawa? Ya binafsi sio mtu wa kuongea sana, lakini mtu kama akitaka kupendeza, mimi namkaribisha nyumbani.
Kweli.
Ya, akitaka kupendeza mtu.
Alafu naona kuna mfanyakazi ambao umemwajiri. Hivi unakuwa unamlipa shilingi ngapi huyo?
Hakuna mfanyakazi hapo, sio mfanyakazi.
Ni nani?
Wewe ni ndugu yangu bwana.
Ndugu yako.
Kwa hapa ni familia.
Kama ni familia, kwa nini usingempa mke akamiliki biashara?
Jamani, mbona unataka kuingia sana kwenye maisha ya familia? Mimi nishakwambia hii ni familia. Ukitaka kupendeza njoo nyumbani. Mtu yoyote ambaye utamkuta hapa basi atakuhudumia. Kwa hiyo ukianza kuniambia sijui masuala ya kumpa mke na ana majukumu ya kulea watoto.
Yaani tofauti na kulea watoto, yeye hahusiki na mambo mengine ya kifamilia, ya kikazi nini?
Kuna kazi zinazomuhusu bro. Mimi sidhani kama kuna umuhimu wa kuongelea hayo mambo. Kwa sababu nishakwambia mambo yangu ya familia sitakai kuongelea, sawa? Yeah.
Hivi utepe mmoja mita 1 mnakuwa mnauza ngapi? Utepe wa nani? Wa suruali.
Wewe ukija kwa mhusika atakwambia.
Na naona vifaa ni vingi sana. Na hivi vyote ni wewe ndo unamiliki ama ni vya kakako?
Hii hapa ni familia, like I told you, ukitaka kupendeza njoo nyumbani, utakutana na designer yupo, ma designer wapo hapa kama wote unavyoona, unachukua kitambaa hapo, unaingia pale wanakushonea kila kitu. Kwa hiyo ukitaka kupendeza wewe fika hapa, kila kitu utakijua hapa hapa. Kwa hiyo kuna maswali mengine unaweza kaniuliza mimi nikashindwa kujibu.
Hivi unaweza kanipa ruhusa nikaongea na huyo mhudumu yuko ndani?
Hapana, yuko busy na kazi.
Kweli? Okay. Ken, umesema hii biashara ni ya familia na unajua wewe ni mtu ambaye tayari umeoa na pia uko hapa mikononi mwa wazazi. Imagine mfano umetokea changamoto hapo ukaamua kuhama Ukaanza maisha yako pengine sehemu nyingine, wewe na mke wako na wanao. Itakujaje sasa endapo utadai wewe kutoka na baadhi ya vitu hapa? Je, familia ito kwenda kubana sana? Na ikibana wewe unafanya maamuzi gani?
Hicho ni kitu ambacho hakiwezi katokea. Alafu nishakwambia mimi maisha yangu ya familia mimi sitakaji kuongelea bro. Lakini bado unazunguka mle mle tu. Kwa hiyo first kwanza sijakwambia eti ni ya familia. Okay, sawa. Nikisema ni ya familia ina maana ni mzunguko mzima wa familia, si ndio? Labda tuongee kitu kimoja. Hapa mimi nasimama kama manager, sawa? Ila kuna sponsor. Sawa. Kwa hiyo mi neno langu ni moja tu, ukitaka kupendeza njoo nyumbani. Kwa hiyo mimi masuala ya kutaka kuniuliza sijui nini, sijui familia, no, mimi nishakwambia masuala ya familia tusizungumzie kwa sababu hayo ni maisha yangu mimi binafsi, maisha private, sawa. Kwa hiyo kitu kimoja tu cha kuambia watu, hapa tuna design mavazi yote yale ambayo unajisikia kuvaa. Unakuja hapa unachagua kitambaa chochote kile ambacho unajisikia, unaingia pale, yani hapa kila kitu kipo, unachukua kitambaa wanakushonea hapa hapa. Ushaona? So sitaki watu wavae ile, nataka mtu avae anavyotaka yeye, kwa sababu ukinunua kitambaa chako ni rahisi kudesign kile ambacho unataka ukivae, tofauti na kwenda dukani kuchukua nguo ambayo ilidesigniwa na mtu mwingine, si ndio? Kwa hiyo mimi nachotaka watu tu waje, wateja waje kwa wingi, basi wanisupport. Kwa hiyo masuala kuuliza masuala ya familia no.
Okay, hapo nimekuelewa na nafikiri hata watazamaji hapo wanakuelewa. Lakini umesema wewe unasimama kama manager, sponsor yupo ambaye anakusponsor wewe, ambaye ni kakako.
Sijui.
Kweli?
Wewe jamaa vipi? Mbona unazunguka pale pale ndugu yangu?
Okay, neno moja kwa wateja wako.
Nawapenda sana, wakaribie nyumbani. Tupo na designer, Raj designer yuko hapa kwa ajili ya kuwa design vitu vizuri, kuwa designia vitu vizuri. Ya, tupo na Fido Castro ambaye yuko pale kwa ajili ya kuwachagulia vitambaa vizuri. Hapo nipo mimi hapa ambaye nawaelekeza nyumbani ni wapi. Nawaonyesha chimbo ya kupata vitu vikali.
Kweli?
Yeah.
Okay, wadondeshe namba ambao watawatafutia nyie. Si unajua mazingira ni makubwa haya na watu wako sehemu mbalimbali nini.
Namba hii. Oh, we Fido namba yako ipo hewani eh? Hebu ngoja. Ngoja.
Okay.
Nikupe namba ya namba ukitaka kupata vitu vikali eh? Tuenda na 0757 44 82 80.
Oh, unaenda haraka mwanangu, taratibu taratibu, mbili mbili tu.
07 57 44 82 80 mwisho kwa kuhitaji vitu vikali.
Okay. Kweli eh?
Yeah.
Okay, asante kwa muda wako.
Asante pia.
Eh bwana, watazamaji mmewekewa namba hapo ili kuja kupata nini? Vitu vikali sana. Na nilikuwa na Kenny Dullo, meneja wa vitu kama hivyo vya design. So to follow na umkute hapa upate vitu ambavyo vitakufurahisha, ushaona? Yes, subscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuishi kijanja nasi BIN K TV. Bye bye.